Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, kwa sasa tukisema tuangalie namna gani ambavyo vilabu vyetu vya soka ligi kuu soka Tanzania bara vilivyoendelea kujipanga kuelekea msimu ujao. Utaanza kuwataja Azam FC ambao wao tayari wamekwisha anza namna gani ambavyo wanatuonesha wanaenda kuwa kivingine zaidi katika msimu ujao ligi kuu soka Tanzania bara. Nipo na Zakaria Thabit, Zaka za kazi, Babu Zaka, nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo kuhusiana na Azam FC, lakini niendelee kukuambia kwamba tunayo mengi kuzungumza hapa, huku nikiendelea kukumbusha kwamba PMBet ndiyo njia rahisi kwelikweli ambayo wewe mwanamichezo unayo nafasi kubwa kuendelea kubashiri kupitia huko ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli, ama kwako ambao unatumia smartphone ama simu janja ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, nipo na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Karibu tuzungumze na Babu Zaka. Matajiri wa Chamazi wanavaa kitajiri, na kweli hili leo nimeliamini hapa. Kwema?
Kwa mahali vipi?
Uko poa?
Karibu sana Azam Complex.
Mbona umesema du, kwani ni uongo?
Umenishambulia, yaani umeanza na umekalia juu sana.
Nimeanza kama striker mijashi.
Umekalia juu sana. Ai.
Unasemaga anaekaeka hapa majasho mengi.
Oh, nani huyo?
Anachokipata kula. Au nimeenda mbali?
Ni nani huyo unamzungumzia? Nani?
Striker mijasho ule unamwandikaga? Mimi sijuagi ni nani, ila unapomuelezeaga unasemaga anaekaeka sana, ila hatuoni sijui nini.
Huyo mkorofi wewe.
Uko poa lakini?
Shwari.
Mzima.
Karibu sana.
Umependeza sana sana.
Asante sana.
Unaonekana kama Gen Z. Au ni Gen Z unaojificha?
Mimi ni Gen Z mzoefu.
Ukubu. Jamani. Haya bwana Azam, tunaona namna gani ambavyo mnazidi kulitikisa jiji, maana ni nyinyi tu sasa hivi, na mara zote sio kama ni tunashtuka kwamba ni mara ya kwanza. Mara zote tunaona Azam hamtakagi mambo ya kuchelewa chelewa. Nyinyi cha kwenu kikiwa tayari basi mnakitangaza hadharani kwamba huyu tayari, huyu tayari. Hongereni sana. Pengine labda mnakuaga kwanza mnamaanisha nini? Mnakuaga mnawahi sana kufanya mambo yenu mapema au mnajipa muda kwa ajili ya kujiandaa?
Hapana, ni kila kitu kiwe sawa sawa. Yaani wakati mwingine hawa wachezaji mnaweza kawa hamwataki nyinyi peke yenu. Wakati nyinyi mmeshamalizana naye kila kitu kimeenda sawa sawa, watu wasipojua wataanza kuhangaika nao. Kwa hiyo bila kuwapotezea muda wengine, ukimtangaza mapema wale walikuwa wakimwania labda wanakuwa wanashajua kwamba huyu tena ashakuwa wa watu, si hatuwezi kumpata tena.
Ndio.
Hilo jambo la kwanza linawapunguzia watu muda wa kujisumbua, lakini hata mchezaji mwenyewe ana seto na hata wenzake wanakuwa na taarifa, kwa sababu msipomtangaza mchezaji, mkimtangaza sio tu watajua watu wengine, hata wachezaji wenzake ambao atakuja kuwa nao watakuwa wamejua mapema. Kwa hata mawasiliano ya kirafiki na nini, mambo yanakuwa yanaanza kuambiana mambo yakoje. Lakini msipomtangaza mapema, labda kuna vitu anataka kujua kuhusu klabu, lakini anaogopa kumpigia simu mchezaji mwingine, bwana ataona kama sio nini. Lakini ikishatangazwa, huyu anajua huyu tayari ashakuwa mwenzetu, mwana familia, maisha yanakwenda kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo lenye linalopunguza pressure, linazoweka kila kitu sawa sawa.
Sawa, nataka kwa namna hii ambavyo mmeanza project ya Azam msimu ujao nipoje? Mna mpango gani? Yaani msimu ujao mna mpango gani?
Ya sisi tu mara zote huwa tunataka kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya msimu uliopita. Yaani msimu mpya uwe bora zaidi ya msimu uliotangulia.
Uloisha.
Kwa hata safari hii hatukuwa na msimu bora huu, so tunataka tuwe na msimu bora ujao. At least tufanye vizuri zaidi ya hivi ambavyo tumefanya safari hii, kwa sababu hatukufanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna lengo hilo, sisi tunashindana na jana yetu. Hatushindani na mwingine yoyote, tunashindana na jana yetu kwamba kama jana ilikuwa hivi, basi tuiboreshe iwe bora zaidi ya ilivyokuwa. Ndio kitu pekee ambacho kinatumotivate kufanya shughuli zetu, na hata tunapotaka kuangalia timu, wachezaji wa kuongeza na vitu vyote ambavyo tunafanya ni kwa ajili ya kushindana na jana yetu.
Ndio. Mpaka sasa sajili ambazo mmefanya takriban 4, wachezaji pamoja na kocha.
Na kocha.
Kila siku mnashusha surprise nyingine. Vipi, tutarajie mwendelezo huu kwa muda gani? Bado mna vyuma vingine vipo kabatini, mnaendelea kuvitambulisha ama mshamaliza? Mbona furahi? Au kuna mazito yanakuja unasema
Unataka ku preempt, unajua? Wacha tusubiri tu, muda utaongea.
Muda utaongea.
Muda utaongea. Kama kuna wachezaji wengine wataongezeka, itakuwa jambo zuri. Timu zinatakiwa na wachezaji wengi bwana. Kwa hiyo hata kama muda utakavyoongea kila kitu kikiwa sawa sawa.
Ndio.
Mpira Ni mchezo wa nafasi na wakati. Nafasi na wakati vikishakuwa sahihi, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo tusubiri tu wakati sahihi na nafasi sahihi.
Maana wapo ambao mnahusishwa nao Zaka. Yupo striker kutokea Sudani, Yasa Muzamir. Mnahusishwa naye sana, anasema huyu tutarajie tu pengine muda wote welcome kutoka Azam FC.
Tusubiri, nyama zinakuwa chini.
Tule mtoli kwanza.
Tuendelee kugonga mtori kidogo kidogo, nyama ziko chini, tusigombanie nyama huko. Tumalize kwanza kilicho juu. Kuacha tusubiri muda ufike. Ukifika kila kitu kitajulikana.
Ni kweli mlikuwa bado mna pengo la striker.
Timu huwa haikamiliki. Mimi sijui nyinyi wenzangu mnaichukuliaje, lakini mimi katika kujua kwangu mpira, mmoja wapo wachezaji bora kuwahi kutokea duniani ni Lionel Messi. Nadhani wewe unamfahamu Messi.
Yes.
Lakini Barcelona kila mwaka ilikuwa inaleta watu pale kwenye nafasi hiyo ya Messi. Kila mwaka inasajili mtu. Si wangekuwa tu wamekaa wanasema sisi tuna Messi basi tutulie tu. Lakini haiwezekani, mpira ndio uko hivyo. Yaani wachezaji lazima uwe na wachezaji wengine afu uongeze wengine.
Yeah.
Ukiwa na wawili ongeza na mchezaji wa tatu. Hivyo hivyo wewe walete wachezaji wa maisha ndio yanakuwa. Maisha ya kusajili ya timu kusajili ni kama mti na majani. Kila siku inaotesha majani mapya, kila siku inapukutisha.
Ndio.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Na kwa namna ambavyo unaiona timu yako Zaka, mnahisi mnahitaji aina striker ambayo yule kama aliyeweza kuondoka Prince Dube, ama mnahitaji bora zaidi yake? Kipi ambacho mnahitaji kukiongeza kwa striker ambayo mtamsogeza ndani ya Azam FC?
Jibu liko kwenye kama swali lako la tatu uliniuliza. Sisi kila siku tunashindana na jana yetu. Kwa hiyo tuifanye leo hiyo bora kuliko jana. Unafahamu eh? Kwa hiyo wachezaji wote ambao ulishawajua walishapita Azam wakati mwingine, tunaowatafuta wanaokuja, yani lengo letu tuwapate wawe bora kuliko wale wote ambao wameshawahi kupita. So wakati mwingine mna malengo lakini malengo hayatimii kwa sababu nyinyi wakati mnapanga wenzenu wanashoka.
Kipindi nyinyi mnapanga.
Nyinyi mnapanga wenzenu wanashoka. Kwa hiyo mambo yanakwenda tofauti.
Okay.
Lakini kimsingi ni kwamba tunataka wachezaji ambao ni bora kuliko waliopo na waliokuwepo hapo kabla ili tuweze kusonga mbele.
Yeah. Tukirudi kwa upande wa benchi la ufundi, tunaona mwalimu Florent Ibenge tayari, tuseme sasa hivi ni naye pia ni mwenyeji wa Chamazi. Hongereni sana kwa usajili wa mwalimu mkubwa, lakini pia wapo ambao wanatoa maoni yao tofauti tofauti. Wapo wanaoiongelea historia ya mwalimu Ibenge, ni mwalimu mkubwa kwenye soka letu wa Afrika, amefanya makubwa zaidi, lakini wapo wanaoiongelea uhusiano wake ama makubaliano yake aliyoweka baina yenu Azam FC na kocha Ibenge. Wanahusisha kwamba pengine ni sehemu ambayo inaweza ikawa na muonekano tofauti kwake, either CV yake inaweza ikawa nzuri sana ama ikashuka kabisa. Kwako maneno unayasikia sikia Zaka?
Sijasikia, lakini sio kitu kigeni sana kwenye mpira. Ndio hivyo hivyo tu. Yaani hayo ndo maneno ya kuongea. Yaani watu kwa sababu sasa kocha kashatangazwa. Baada ya hapo kinachofuata ni watu kujadili. Na watu hawawezi kujadili kitu kimoja, yani wapite kwenye njia moja kuwaza. Kila mtu atawaza tofauti. Kuna watu wengine hata yeye mwenyewe anachokisema anajua kabisa hiki kusema ni uongo. Lakini sasa siwezi kusema kama yule. Kama mawazo yangu mimi yanafanana na yule, si bora tu ninyamaze sasa kashasema yule. Kwa lazima na mimi niseme kitu. Kwa hiyo kila mtu anatafuta pa kutokea naye aseme kitu. Huu ni mkate mkubwa ambao kila mtu anataka kumega. Kwa kila mtu anamega pake. Wala sio tatizo, wala sio shida.
Na wale ambao wanasema kwamba pengine ni sehemu ambayo CV ya mwalimu Ibenge inakuja kushuka kutokana na Azam ni miongoni mwa timu bora, lakini hatujaona ikichukua makombe kwa kitambo kirefu zaidi.
Si ndio nasema mimi, hayo ndio maneno ya watu, kila mmoja aseme cha kwake. Yaani ndio mpira huko hivyo tu. Yaani kila mtu lazima aseme chake. Mwisho wa siku tutakutana uwanjani, itakapokuwa na itakuwa tu. Lakini sio kwa maana kwa sababu fulani kasema, fulani kasema hivi. So alisema Fei anakwenda Azam, anakwenda kushuka kiwango, anakwenda kupotea. Kuna mchezaji kazungumzwa kuliko Fei hapa nchi hii kwa miaka miwili iliyopita?
Kwa sasa bado.
Hakuna mtu anayezungumza. Sasa kapotea vipi? Na Fei alikuwa anazungumzwa hivi kabla hajaja Azam?
Okay.
Hakuna. Kwa hiyo watu watazungumza, watasema, lakini mwisho wa siku haya mambo yanaamuliwa uwanjani, sio? Uwanja utaongea kama itakuwa tofauti. Na sisi sio kwamba tunakuja kwa ajili ya kuapprove watu wrong, watu wengine.
Yeah.
Sisi tunakuja kushindana, tunataka Ibenge atusaidie kushindana na jana yetu. Yaani sisi lengo letu ni jana yetu tu, wala sio watu wengine hao wanachosema.
Ndio.
Na kipimo chetu cha mafanikio sio cha kwao. Kwa hiyo sisi kwetu tutaangalia inapokuwa, itakapokuwa tutapokea kitakachokuja.
Sajili ambazo ameendelea kuzifanya ni miongoni mwa machaguo ya mwalimu.
Kwenye mpira nakutana sana hilo swali, lakini nadhani kuna namna tunatofautiana kuelewa mpira. Mwalimu yoyote kitu cha kwanza huwa anapendekeza nafasi na sifa. Hawezi kusema namtaka Kaina. Of course anaweza, lakini sasa Sio kila kocha anajua wachezaji wote. Unafahamu eh? Kwa hiyo anachofanya anaweza akapendekeza nafasi kwamba bwana nataka striker. Striker yangu ninayemtaka anatumia mguu wa kushoto. Au namtaka striker ambaye labda mrefu. Labda kwa hiyo hivyo vitu ambavyo mwalimu anaweza akasema. Alafu sasa klabu inaanza kutafuta mtu mwenye sifa hizo. Na mnachofanya mnaweza mkampelekea majina matatu, manne. Sasa katika hao mwalimu, katika watu uliosema sifa zao unazotaka hizi hapa, wote wao wana hizi sifa. Hebu angalie mwenyewe yupi katika hao unaona anakufaa zaidi. Unafahamu hiyo? Hiyo ni njia moja wapo.
Ndio.
Lakini kama itatokea mwalimu akasema namtaka fulani na akapatikana, sio kitu kibaya. Ni jambo zuri tu.
Yeah.
Shida ni kwamba watu wanadhani kwamba kila mchezaji anayesainiwa mwalimu ndo akasema namtaka huyu. Haiwezekani, mpira huko hivyo. Dunia nzima haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu kuna mtu unaweza kumtaka na hapatikani. Unafikiri kama ikitokea nafasi ya kusema sasa hivi namtaka fulani msaini, kila mtu anamtaka Joao Pedro. Unajua Joao Pedro wewe? Unamjua Joao Pedro wewe? Kila mtu anamtaka Joao Pedro, lakini sasa hawezi kumpata, tayari wameshampata wengine. Unafahamu wewe? Kwa hiyo ni hivyo tu kwenye mpira.
Ndio.
Toa nafasi kwamba mimi nataka winga wa kushoto, lakini anatumia mguu wa kulia. Nataka nimpange kushoto. Unajua kwa nini makocha wanataka hivyo wakati mwingine? Unapokuwa winga wa kushoto unatumia mguu wa kulia, maana yake unapopata mpira ukipiga chenga kuingia ndani utaweka mpira mguu wa kulia, ambao huo mguu utakuwa ni mguu wa kushoto wa beki anayekukaba. Na kama we ni winga wa kulia unatumia mguu wa kushoto, kwa kawaida mlinzi wako wewe beki atakuwa wewe ni beki wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kushoto.
Kwa hiyo
Ukisha cut inside ukaingia mkono upande wako wa kulia, umekwenda kwenye weak side. Kwa makocha mimi kocha wala mimi kocha kabisa la CAF.
ndo kocha unauweza.
Mimi kocha kabisa la CAF, kocha la CAF kabisa kweli kweli.
Wewe kocha wa CAF kabisa. Una timu kabisa ukipewa unaipa makombe.
Kama hizi timu zao za nani, sio za nini, sio nini nini, sio za popcorn, na sio kuna mashindano waliandaa huko wapi, sio nini nini popcorn sijui. Umeshasikia? Kili popcorn.
Okay.
Au hujasikia?
Kwa hiyo ina maana ukipewa makombe unapeleka.
Nafundisha zote. Timu zote mbili hizo nafundisha ni zote. Alafu pale kwenye dugout nakaa peke yangu. Zote timu zote za kwanza kwangu. Wewe mpe yule, wewe rudi huku. Zote mbili naziongoza na zinashinda zote.
Sawa bwana. Zaka, nini mlifikiria pengine labda tunaona baadhi ya sajili ambazo mmezifanya wapo ambao wanarejea tena kwenye kikosi cha Azam FC. Himid Mao tunaona anarejea tena, alikuwa nyota wenu huyu, lakini Aishi Manula naye pia anarejea kwa upande wa kama golikipa. Pengine kipi ambacho mlikifikiria, kipi ambacho mmekitazama zaidi kwa wachezaji hao?
Hata Lameck Lawi anarejea, sijui kama unajua hiyo. Lawi ni academy product ya kwetu.
Ya Azam FC, yes.
Alipita kwenye of course haku graduate akiwa hapa. Lakini katika makuzi yake ya mpira kwenye academy alipita kwenye academy yetu pia. Lakini kabla haja graduate akawa ametoka. Akaenda ku graduate sehemu nyingine, lakini alipita kwenye academy yetu.
Ndio.
So amerudi. Tumerudisha hawa vijana. Wachezaji waliokuja sifa yao ya kwanza haikuwa kwa sababu walikuwa hapa. Hapana, tumewarudisha kwa sababu ya uwezo wao.
Okay.
Waliokuwa hapa ni wengi sana. Sasa hatuwezi kurudisha kwa sababu tu mchezaji ashakuwa hapa ndo tumrudishe, hapana. Kwa sababu wana kitu cha kutuofa. Hii ni taasisi ambayo inahitaji mtu ambaye atakuja kuifanyia kitu iweze kusonga mbele. Kama ulishakuwa hapa wakati fulani na ukatoa mchango wako alafu ukatoka, hautorudi kwa sababu zamani ulikuwa hapa. Hiyo haiwezi kuwa taasisi. Tutakuheshimu, wewe ni mwanetu, ndugu yetu, mwenzetu, hii familia yako, lakini sasa hivi kazi inayotakiwa kufanyika inatakiwa ifanywe na watu wanaoiweza kwa sasa. Kwa hiyo kama kwa sasa kwa wakati huo wewe uwezo unao, basi nafasi inaweza ikaangukia kwako. Kwa hata hawa waliorudi wamerudi kwa sababu sio kwa kuwa walikuwa hapa zamani, ila uwezo wa kufanya kitu cha sasa ambacho Azam inataka wanao, na kwa sababu wanapatikana basi wamerudi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee makubwa zaidi msimu ujao.
Inshallah.
Chamazi kutakuwa pamoto hapa.
Biidhnillah.
The evening.
Allah.
Watu wanauliza pengine kuna wengine ambao tutegemee watarejea ambao waliwahi kuwa hapa Azam FC. Nao pia wana ubora bado wanaendelea kufanya vizuri.
Sasa nafasi kama itakuwepo kwenye timu, yani kama nafasi kwenye timu ipo ya kumaccommodate huyo mchezaji na anapatikana na ubora anao wa kuweza kusaidia klabu, bwana rudi, hamna shida. Sisi hatuna hiana hiyo sisi. Wachezaji wetu tumekaa nao vizuri. Wakati mwingine inawezekana hata kulikuwa na purukushani ndogo ndogo, ndo mpira ulivyo kawaida tu. Hata timu zinapocheza watu wanachikuja mpira wanachezana rafu, mpira ukisha wanabadilishana jezi, yameisha yale, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna nafasi, kama kuna mchezaji wetu alikuwepo hapa na akatoka akaenda huko kupata experience nyingine na nini, ule uzoefu aliopata huko siku tu utakuwa na maana sana.
Lakini lazima kwanza nafasi yake kwetu iwepo. Kama nafasi haipo hawezi kurudi, hawezi kurudi.
Sawa. Zaka, kuna kitu nitamani sana kufahamu. Tunarudi tena kwa upande wa mwalimu. Tuna kama nilivyoweza kusema, mwalimu ambaye ana uzoefu mkubwa zaidi kwenye michuano mikubwa ya kimataifa. Kwenu nyinyi pengine kila timu naamini wanakuwa na malengo yao ambao wanatamani mwalimu awatimizie. Wengine wanatamani makombe katika michuano ambao wanashiriki, wengine wanatamani kuvunja takwimu ambazo hawakuwahi kufika, hatua ambazo hawakuwahi kufika. Kwenu nyinyi kwa kocha Ibenge, pengine kipi ambacho mnakitamani kukiona tofauti na yote ambayo kila timu inatamani kufikia makubwa? Ni makombe hapa nyumbani, maana mna misimu kadhaa na hata msimu huu ni miongoni mwa timu ambao wanasema mmetoka patupu pia, hamkupata kikombe cha aina yoyote kile. Ni makombe ya hapa nyumbani ama mnatamani kufika zile hatua ambazo hamkuwahi kufika? Na kabati naliona hapa limepwaya kweli kweli.
Kusema cha aina yoyote, nilikuwa nataka nikuoneshe cha aina yoyote, hapana bwana. Aina yoyote sisi tuna kombe la aina yoyote hapa lipo.
Kumbe msimu huu kuna kombe mmechukua?
Kusema aina yoyote?
Tuangalie.
Aina yoyote bwana, hapana bwana.
Na nilikuwa nataka unionyeshe kwanza na makombe, maana kuna mengine hapa si ya
Aina yoyote. Hilo hapo hilo. Hilo hapo hilo itakuwa lenyewe la. Hebu limeandikwaje hapo hilo? Kama kamera inaweza
Naomba nisome.
kama kusoma pale imeandikwaje hapo?
Super Azam FC fans.
Kama imeandikwa Super Azam FC sio.
Sio?
Imeandikwa Chop Life. Hamna kombe la Chop Life hapo.
Chop Life. Jamaa, tunatafuta kombe la Azam alolipata msimu huo.
La msimu huu kuna makabati mengi.
Alionekana hadi kabatini.
Makabati mengi makombe,
Ah bwana, kabati inakuwaga moja la kuwekea makombe.
sisi tunayo mengi. Sisi klabu yetu ina ofisi nyingi. Tuna ofisi hapa, tuna ofisi nyingine ziko maeneo mengine. Kwa hiyo kuna kombe tumeshinda Rwanda juzi juzi bwana, wewe umesha usienda Rwanda tukashinda kombe bwana. Si ndio Chop Life lile? Wewe unasema kombe lipo tumeshinda Rwanda bwana.
Hadi kombe alionekani sasa. Yaani inaashiria kwamba
Sisi tuna makabati mengi. Hili kabati dogo, kabati hili hapa lipo hapa na kuna kabati lingine liko sehemu nyingine. Lilikuwa limetoka sehemu nyingine, lakini liko kombe tumeshinda la Chop Life. Chop Life ni kombe tulikwenda kushinda, tulikwenda Rwanda kwenye tulicheza mechi kule Rwanda na Rayon Sport mwanzoni mwa msimu.
Ndio.
Ya tukashinda kombe kule. Kwa hiyo nilikuwa nasema sio kwa sababu wanasema kombe lolote, lolote vipi bwana?
Kwa hiyo ina maana nyinyi sasa kipi ambacho
Sema wanasema kuna lugha ambayo huwa inapenda kutumika ni major trophy. Yaani kombe kubwa. Kwa kwetu sisi hapa Tanzania kombe kubwa ligi kuu,
CRDB,
CRDB ndio makombe makubwa ya kwetu. Alafu kuna makombe madogo madogo kama kombe la Muungano na Mapinduzi.
Muungano, Mapinduzi,
So kama sisi tulishinda kule ngao, of course kama ukitaka kuirate kama major trophy sijui, lakini mimi sioni katika nani hiyo.
na Ngao.
Kwa sababu ngao is more of curtain raiser, kama mashindano ya kufungulia msimu. Yaani ndio unafungua msimu. So msimu umeanza, unafungua msimu.
Ile ni kombe pia.
Huwa ni kombe lile. Ngao ya jamii huwa sio kombe, ni unajua kuna ni taji.
Ni tuzo, ni taji.
Taji. Yaani kwenye hizi silverware kuna kombe na taji. Kuna unapewa a trophy and a cup, vitu vitu tofauti unajua. Kuna hivyo. Kwa hiyo
Mwalimu Ibenge amewaahidi nini, makombe ama kufika mbali zaidi kimataifa?
Sio hajatuahidi sana sisi, ila sisi ndo tumempa matamanio yetu kwamba tunataka kitu hiki kifanyike, na amesema acha tuone tutafanya, lakini kila kitu huwa kinakwenda, sio tu yeye anakuja na miujiza, lazima yeye na sisi tushirikiane. Kuna vitu ambavyo tunataka tumsaidie ikiwe hivi hivi. Kwa hiyo tupo kwenye hatua hizo za kuona namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja ikawa kitu kizuri. Yeye ana uzoefu wa kutosha kwenye mashindano makubwa, anaweza akatufanyia kitu kikubwa sana, akatuchorea ramani nzuri, hata kama hatutofanikiwa tukiwa naye, lakini ramani atakayotuchorea itakuja kutufanya tu wakubwa sana baadaye, kwa sababu kitu kikubwa ni kujua njia unayotaka kwenda. Sisi tunatamani kwenda, labda tunataka kwenda Mwanza, lakini sasa lazima tupate dereva mzuri anayekufahamu vizuri Mwanza. Kwa hiyo nadhani huyu ni kocha ambaye anafahamu, ana uzoefu wa kutosha, anafahamu namna gani mpira wa Afrika unavyochezwa, mpira wa Tanzania kwa sababu Tanzania iko Afrika, basi nadhani tutaenda vizuri.
Mna imani naye. Ana historia nyingine pia kwenye timu ambazo ziko hapa nyumbani, hakuwahi kufungwa na Young Africa, na ili watu pia wamelijiingiza kwenye mijadala kwamba Mwalimu Ibenge sasa asahau kabisa ile historia yake ya kutokufungwa na Young Africa, kwamba tutaona ataenda kufungwa na Young Africa. Wapo waliozungumza hivyo na ni baadhi ya maneno ambayo tumekutana nayo huko. Haya unayazungumziaje Zaka? Tunaonekana kama watu wanashambulia sana namna ambavyo Azam kumshusha Ibenge hapa.
Nadhani hiyo mijadala ya kishabiki ambayo sio muhimu sana kwetu, kwa sababu sisi hatukumchukua Ibenge kwa sababu tumfunge fulani. Hapana. Kwanza unasema hajawahi kufungwa na Yanga, kwani hii Champions League hatua makundi si alifungwa kule 1-0?
Yani kutolewa pengine labda. Yani kuwa kutolewa mbele ya Yanga Africa.
Sasa sio kitu kikubwa, kwani ndo nini? Yaani kwenye mpira unaweza kutolewa tu na timu yoyote. Unatolewa na timu hii kesho na hivyo hivyo tu. Yaani mpira sio kitu cha kusema kwamba eti ukiwa hivi utafanya hivi kwa ajili ya fulani. Na ukicheza mechi au ukiwaza tu timu moja utakuwa unajitengenezea matatizo yako mwenyewe tu. Kwa sisi hatuna shida na hiyo kwanza. Kwanza sisi Yanga haijai kutusumbua, sio timu ambayo inatusumbua.
Kumbe wenyewe hajawahi kuwasumbua kabisa.
Haijai kuwa tatizo kwetu kwamba eti mpaka tukamtafute kocha kwa sababu tu Yanga sasa ndio itakuwa mpira gani huo.
Hata kama Ibenge angekuwa hayupo.
Kwani mara ngapi sisi tunawafunga Yanga? Tunafungana tu, yani maisha iko hivyo. Kwa mechi kwa mfano safari hii, mechi ya mwisho wametufunga.
Ndio.
Mechi ya kwanza tuliwafunga sisi, ndio hivyo.
Ndio.
Kwa maisha yako hivyo tutabadilishana. Msimu uliopita kwa mfano sisi tuliwafunga mechi moja na wao wakatufunga mechi moja. Hivyo hivyo.
Mmepeana zamu.
Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kusema eti mpaka tukahangaike na kocha kwa ajili ya timu fulani, hapana. Sisi tunashindana na jana yetu. Yaani tunataka ilivyokuwa jana, leo hiyo bora zaidi. Unafahamu? Hicho ndio kitu kikubwa sana kwetu sisi. Sio kumfunga fulani. Ligi na mechi 30. Wewe unahangaika na fulani, umemfunga huyo fulani, afu nini kinachofuata baada yako? Haina maana yote.
Ndio.
So sisi tunataka zawadi kuu, sio hizi ndogo ndogo za njiani, hapana. Yaani kama wanasema kama mwanafunzi nataka nifaulu mtihani wa taifa. Wewe kama utafaulu testi, utafaulu moko, wewe utajua mwenyewe. Sisi huko mbele.
Kwa watoto 2000 wategemee mwaka huu wataona, msimu ujao wataona taji ama kombe kubwa la Azam. Maana nasema watoto 2000 bana
Hawajaona Azam ikishinda taji?
hawajaona
Si hatujashinda taji muda mrefu kiasi hicho kweli?
2012 mara ya mwisho. Na kuna kombe nimeliona la Muungano lile.
Unazungumzia ligi kuu? Ligi kuu 2014. Mimi nafikiri taji lolote kwa sababu tulishinda hii ambayo sasa hivi inaitwa CRDB wakati ule ikiitwa tulishinda 2019 tu juzi hapa bwana, sio mtoto wa 2000 kwa atakuwa hajaona 2019 hapa.
FA. Yeah. Wategemee pia kuona mataji makubwa zaidi.
Inshallah, inshallah.
Watoto 2000.
Inshallah. Inshallah.
Sawa bwana, ni welcome to. Thank you. Naona tetesi ni nyingi bado zinaendelea. Afuna zaka kama vile soko mnawatisha wateja. Faisal Salum kiungo bado anahusishwa. Tutegemee kumuona msimu ujao pia. Ni project ya Mwalimu Ibenge.
Sasa Face mchezaji wa Azam, sasa wewe kwa nini usitarajie kumuona?
Bado wanazungumziwa sana.
Ni kwa sababu tu star, anazungumza kwa sababu star. Lazima azungumzwe tu. Sasa atazungumzwa nani nafikiri? Asipozungumzwa Fei sasa utakuwa umezungumza nini? Yaani unakwenda unafanya kipindi cha michezo hujamtaja Fei, umetaja nini? Ushaona kuna mchungaji anakwenda kuhubiri afu ataji shetani, ataji Yesu. Sasa kataja nini sasa akienda huko? Atakuwa ametaja nini?
Kofe ni kama maji.
Lazima tu afike. Ukitaka kipindi cha michezo sema kuhusu Fei kidogo, au useme tu. Hata useme tu Fei tumemuona kaposti picha mpya leo, inatosha. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wala sio kitu kikubwa sana watu kumzungumza kuhusu Fei, wanamfurahia.
Ndio.
Kwa hiyo wacha wafurahie. Huyu ndo star wao mkubwa Tanzania ambaye wanaye. Kwa nini wasimfurahie?
Kwa hiyo ina maana Azam hamna mpango wote wa kuachana naye.
Sasa hatuna mpango wa kuachana naye bwana. Mchezaji wetu bado tunaye. Tunamalizia msimu huu ambao utaanza hivi karibuni. Baada ya hapo mkataba wake utaisha na sisi. Kama kutakuwa na kitu kingine katikati sawa, lakini sio sasa. Sasa hivi hapana. Sasa hivi ni wa kwetu.
Lakini wapo walokuja mezani kwa ajili pengine ya mazungumzo na kujua namna gani ambavyo mnafanya biashara juu yake.
Hapana, hamna lokuja.
Hakuna alokuja.
Watu wanafurahia tu kumuona, sio kwamba wanajua wanaweza wakamuhimili. Yaani hivi kwa mfano linapita gari la matairi 20 barabarani, watu wakitoka kulishangilia gari wao, unafikiri lile gari kila mtu anatamani awe nalo? Watu wanafurahia kuliona tu. Yaani kuna vitu ambavyo kuna vitu vikubwa ambavyo vikitokea kila mtu anakishangilia, anafanya nini? Sio kwa sababu anatamani kiwe chake, ila kimemfurahisha pale kilipo. Kibaki hapo hapo tu kimemfurahisha. Kwa hiyo Fei watu sio kwamba wanatamani aende kwao sio nini, wanamfurahia tu, hata kiwazamu wanafurahi tu. Sana hapa raha.
Kumbe
Basi mwisho wa siku hivyo. Hamna mtu alokuja kwamba namtaka Fei, hamna. Watu wanafurahia huko huko walipo.
hivyo alizungumza mmoja ya msemaji wa timu kubwa, alisema kwamba hata mchezaji pia afurahishwi kucheza toka aingie hatua za makundi tu, anataka kushika makombe, anataka kuwa bingwa. Alizungumza yeye. Na tukahisi pengine labda tayari kumbe washakuja mshazungumza.
Hayo maneno hayawezi kusema na msemaji wa timu kubwa, anasema msemaji wa timu ndogo. Yaani ukishakuwa msemaji wa timu kubwa lazima kuna maneno ambayo unatakiwa uwe unazungumza. Kama kuna msemaji alisema hivyo, huyo si wa timu ndogo. Sio wa timu kubwa, ni wa timu ndogo. Sio timu kubwa. Unajua Kuwa mkubwa sio umri, sio nini, ni mentality. Ni namna gani unawaza, ni namna gani unafanya maamuzi, unachaguaje maneno ya kuongea. Kwa hiyo kama kuna mtu alisema hivyo, basi hayo maneno aliyosema inaonyesha moja kwa moja yeye sio msemaji wa timu kubwa, ni msemaji wa timu ndogo, ila tu labda yupo kwenye timu kubwa, lakini labda kavaa viatu sio vyake. Hautaki kusema hivyo.
Sawa bwana. Sokoni mapokezi ya jezi yapoje Zaka? Tunaona watu wamezipokea kwa uzuri zaidi.
Kiukweli jezi zimetembea sana, yani zimetembea kwa muda mfupi.
Mbona umecheka kwanza? Yaani kwanza.
Nitaka kusema zimeisha. Na kweli ziliisha. Yani sisi tuna duka hapa Azam Complex, lakini store kuu haiko hapa. Tangu zimezinduliwa hadi sasa mzigo uliokuwa umekuja uliisha dukani, unafahamu, ikabidi kufuata mzigo mwingine, na imepokelewa vizuri sana. Hasa unajua mimi huwa sielewi, yani kila mwaka lazima kuna jezi fulani moja inakuwa gumzo. Safari hii imekuwa ile ya pundamilia, imekuwa gumzo.
Na hiyo hiyo waliosema kwamba jezi kama pundamilia, kama ulisikia amezungumza hiyo.
Ni kweli ni jezi ya pundamilia ndio imepokelewa sana. Yani jezi imekuwa nzuri mno kama pundamilia mwenyewe alivyo.
Kwa hiyo na nyinyi mmeipitisha iitwe jezi ya pundamilia.
Ile ndio iko hivyo, yani sio kwamba eti sio kama mtu kabuni kagundua ni kitu iko hivyo. Yani inaitwa pundamilia ni kwa sababu ya mistari ilivyokaa meupe na meusi. Na ndio maana hata kivuko cha barabarani panaitwa pale kwenye pundamilia kwa sababu ya zile rangi.
Zebra.
Ni hivyo tu, yani sio kwamba eti kitu kipi ambacho kuna mtu kajifanya kagundua sana. Ni vitu vipo tu miaka yote.
Asidhani kama amewachoma nyinyi ndo mliwaza hivyo. Mlimwaza pundamilia ndo maana
Ya, ni hivyo. Yani sio kitu cha kuficha, sio kitu cha kuona ni cha kuonea aibu. Imekuja maalum kwa ajili hiyo na ni mojawapo ya namna kutangaza utalii wa Tanzania. Tunasema mama Mheshimiwa Rais alikuja na ile nini Royal Tour, sio?
ndio mna support.
Tunaendeleza Royal Tour. Tunaendeleza si Royal Tour, tuna support na ndo Tanzania yetu ilivyo. Tanzania ni nchi ambayo ina unasema ile safari, yani zile utalii, mambo ya mbugani mengi sana. Kwa hiyo ni jambo zuri tu kwetu sisi pia.
Sawa, Zaka, mimi naomba bwana unikumbushe kumbushie makombe hapa. Yaani ilikuwa wapi? Natamani kuyajua.
Unataka ungekuja Sabasaba sasa.
Na wengine ambao hawajui. Yaani tuyajue ilikuwa mwaka gani?
Ungekuja Sabasaba sasa.
Sabasaba mmepeleka makombe.
Sabasaba tulipeleka makombe sisi. Ungekuja Sabasaba tungepeleka makombe.
Sogea.
So
Kwa hiyo Zaka, haya ndo makombe yenu yote yani.
mengine hayapo hapa, mengi tu hayapo.
Mangapi hayapo?
Kwa hiyo nadhani yaliyopo ambayo yako hapa yanaweza kawa sawa na nusu. Na mengine kwa sababu hayo unayoyaona ni kwa klabu nzima, kwa timu za vijana na timu za wakubwa.
Yaani nusu ya makombe ambayo mko nayo Azam.
Kwa mfano unaona kama
Na ya timu ya wakubwa iko wapi?
timu ya wakubwa kama mengi yako huko. Hayo huku kuna Mapinduzi Cup kwa mfano hilo hapo moja wapo hilo. Mapinduzi Cup la kwanza tulishinda ilikuwa hili hapa.
2012.
Ndio Mapinduzi Cup ya kwanza tulishinda finali na timu moja kutoka Pemba inaitwa Jamhuri.
Mlicheza na nani finali? Jamhuri.
Jamhuri ya Pemba.
Mlichukua kombe mbele ya Jamhuri hiyo.
Jamhuri tulichukua tuka makombe mengine kuna CRDB.
Ya timu kubwa
Ligi kuu iko wapi hapa bwana? Ligi kuu ilikuwepo hapa hapa, sio imeenda.
Afrika Mashariki na Kati mlicheza naye na nani? Hebu nipe historia za kamili Gen Z.
Kagame Cup.
Ah, okay, Kagame Cup ya sasa hivi.
Haya mashindano ya Kagame jina lake la asili ni Klabu Bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Lakini hata wakati sisi tunachukua tayari ishaitwa Kagame. Tumechukua Kagame si mara mbili. Tumechukua 2015 na 2018. Na katikati yake hapa hakuna mashindano yaliyofanyika. Kwa hiyo maana yake sisi tulichukua back to back.
Ndio.
Lakini yale makombe yote hapa hayapo na yenyewe yako sehemu nyingine kwenye ofisi zetu zingine. Tutafanya pia.
Kuna timu wanasema makombe yao hayahesabiki, yani yapo mengi sana. Ila Azam kama anahesabika, na nyinyi pengine mnajipanga sasa ili wakija hapa na
Hakuna kisichohesabika. Hakuna kisichohesabika. Ila ni kwamba tu wameshindwa inawezekana hawana pa kuyaweka.
yani idadi yenyewe.
Unajua sio wewe unaweza ukaenda, umeona hii kabati? Hii kabati kuikuta ya makombe kama hivi sio kila sehemu unaweza kwenda kuikuta ujue. Kwa mtu ukifika sio mengi tu yako mengine sio yako wapi wapi, yani hata sehemu ya kuweka hawana.
Kumbe shida ofisi.
Shida ya ofisi. Sisi tunayo makombe haya hapa na tuna sehemu nyingine na mengine yalikuwa Sabasaba, yale kwa Sabasaba yenyewe bado hajarudi. Kwa hiyo hata wengine yako Sabasaba ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushindana nao wengine. Kama hii hapa ngao ya jamii, hiyo unaona imeandikwa Azam FC. Sema pamefungwa hapa, ningepata funguo hiyo hapo, hiyo ngao ya jamii hapo 2016 hiyo.
Yeah.
Kifupi ni kwamba Hakuna kwenye klabu yoyote ya Tanzania ambayo iliwahi kushinda taji na hilo taji labda mashindano yake yamefanyika kipindi ambacho Azam ipo, hiyo timu imeshinda hilo taji, Azam haina, hakuna.
Sawa.
Makombe yote utakuta hapa. Yaani ukienda sehemu yoyote Tanzania ukaona makombe, yali makombe ya mashindano ya mpira na hapa yapo.
Shukrani bwana Zaka. Bwana huyo alikuwa ni Zaka za Kazi. Nimezungumza naye mengi sana, lakini mwisho nitamani kufahamu makombe yao ambayo wanamiliki Azam FC. Na sisi tumezungumza mengi kuhusiana na klabu ya soka ya Azam FC kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na michuano yote ambayo wataenda kushiriki. Tunaizungumzia Azam ambayo tayari imekwisha anza kujipanga upya kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri zaidi msimu ujao. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Petro Mzigu nyuma ya kamera. Endelea kutufuatilia PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tunaendelea kusogezea kila siku. Shukrani sana. Bye bye.